Nahodha wa zamani na nguli wa timu ya AC Milan ya Italia Paolo Maldini amesema kuwa amekataa jukumu la kuwa mmoja wa wajumbe wa bodi wa timu hiyo kwa sababu timu hiyo imepoteza mwelekeo kwa sasa. Wamiliki wapya wa timu hiyo toka kwenye kampuni ya Chinese Group Sino Europe Sports walimpa ombi hilo Maldini, lakini akawakatalia na kusema haoni jipya ndani ya timu hiyo kwa sasa. Maldini amesema hadhani kama hivi sasa AC Milan ni timu lenye lengo la kusaka ushindi, hivyo haina maana kwa yeye kukubali kuingia kwenye bodi ya timu hiyo, ila akasema anaheshimu maamuzi yao na mashabiki wa timu hiyo ambao wamekuwa wakimuunga mkono kwa maisha yake yote tangu aanze wakati anacheza soka. Mwisho kabisa, Maldini anasema kuwa AC Milan imekuwa moyoni mwake na kwenye maisha yake ya kila siku na kwenye historia inajionyesha hivyo kwa kuanzia kwa baba yake, yeye mwenyewe hadi kwa watoto wake, na hakuna mtu wa kuweza kumtenganisha yeye na timu hiyo ya AC Milan maarufu kama Rossoneri. Lakini pia kuna michezo ya kufuzu kwa kombe la dunia usiku huu, lukuki tu upo kama
Naona Maldini amegoma kibarua cha kuifundisha AC Milan.
Ya kuingia kwenye ujumbe wa bodi ya kweli. AC Milan sio kama AC Milan ile. AC Milan imepoteza mwelekeo, lakini no, ndio hivyo maamuzi binafsi na Maldini ni anaheshima pale.
Kweli kabisa.
Yeah.
Taarifa ya habari za michezo ndo inakamilisha taarifa ya habari.